Baada ya kukanyaga kwenye maisha yangu, nazigeuza njia zangu kwenda kwenye hoteli katika jina la Yesu.
Baada ya kukanyaga kwenye maisha na geuza njia zangu kwenda kwenye hoteli katika jina la Yesu.
Hili ni vazi la mfalme,
Hili ni vazi la mfalme,
kama siku za binti za kifalme
kama siku za binti za mfalme
walipovaa mavazi ya zambarau
walipovaa mavazi ya zambarau
na kutembea kwenye mazulia ya zambarau
na kutembea kwenye mazulia ya zambarau, katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu. Kiti changu baada ya kutoka kwenye carpet,
Kiti changu baada ya kutoka kwenye carpet,
hii ni prophetic sign.
hii ni prophetic sign.
Kama ninavyoketi nitasetwa kwenye biashara
Kama ninavyoketi nitasetwa kwenye biashara
katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu.
Kama ninavyoketi naketisha, enyi mapepo, kwa nini napita hapa?
Kama ninavyoketi naketisha. Kwa nini napita?
Nani amechukua nyayo zangu?
Nani amechukua nyayo?
Ninaziendea nyayo za kina nani?
Ninaziendea nyayo
Natumikia nyayo za kina nani?
na kupitia nyayo za kina nani?
Kwa jina la Yesu, nyayo za magonjwa, nyayo za umaskini, nyayo za madeni, nyayo za kupoteza, nyayo za kuzuiwa, nyayo za kukatizwa, nyayo za machozi, kwa jina la Yesu, nyayo za kujiona mtu duni, kuishi maisha ya udogo, katika jina la Yesu.
Nyayo za magonjwa, nyayo za umaskini, nyayo za madeni, nyayo za kupoteza, nyayo za kuzuiwa, nyayo za kukatizwa, nyayo za machozi, kwa jina la Yesu. Nyayo za kujiona mtu kuishi maisha ya udogo katika jina la Yesu.
Majini na mapepo, wachawi na walozi,
Majini na mapepo, wachawi
waachie sasa nyayo zangu kuporwa, nyayo za zawadi.
waachie sasa nyayo zangu kupona, nyayo za watu.
Kuna watu katika dunia wamekuwa wakipeana vitu,
Kuna watu katika dunia wamekuwa wakipenda vitu,
lakini wao hawapewi.
lakini wao hawapewi.
Kwa jina la Yesu navunja hiyo roho leo, na ilani sasa katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu navunja hiyo roho na ilani sasa katika jina la Yesu.
Imevunjwa kwetu, imeharibiwa kwetu, in Jesus name.
Imevunjwa, imeharibiwa kwetu In Jesus name.
Sitatumikia nyayo za kwanza,
Sitatumikia nyayo za kwanza,
nitatumikia nyayo mpya
nitatumikia nyayo mpya
zitakazosababisha Mungu awe na mimi.
itakayosababisha Mungu awe na mimi.
Zawadi ziniandame.
Zawadi ziniandame.
Mambo ya Nyakati wa Pili 17.
Mambo ya Nyakati wa Pili 17.
Heshima iniandame
Heshima iniandame
katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu.
Mali iniandame, zawadi ziniandame.
Mali iniandame, zawadi ziniandame.
Yako mambo manne na kuna jambo la tano.
Yako mambo manne na kuna jambo la tano.
Mungu akawa na Yehoshafati, Mungu akawa na Vincent.
Mungu akamwambia Yesu, Mungu akawa na Edward katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu natangaza leo, kama nilivyopita kwenye kapeti,
Natangaza leo, kama nilivyopita kwenye carpet,
nyayo za zawadi,
nyayo za zawadi,
nipitie kwenye vitu vyema.
nipitie kwenye vitu vyema.
Nastahili kupewa vitu vizuri,
Nastahili kupewa vitu vizuri,
nastahili heshima, Usiyeomba huna mikono ya kupokea, huwezi pokea kwa jina la Yesu. Yesu alisema ombeni sasa, ombeni sasa ili mpewe, furaha itimie. Huna furaha kama bado hujapokea, haijalishi wewe ni nani, huna furaha kabla hujapokea hitaji lako. Pokea sasa roho ya maombi ili uweze kwenda katika jina la Yesu. Uombe masaa 3 kama vile ulikuwa unaanza, uombe masaa 4 kama vile ulikuwa unaanza. Wakati naombea hii conference, siku moja niliomba masaa 16 bila kujua ninaomba. Kwa jina la Yesu, pokea hiyo roho, pokea hiyo roho, pokea, pokea, pokea sasa, pokea hiyo roho kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Pokea kwa jina la Yesu.
Pokea roho ya maombi.
Mungu akupe.
Pokea roho ya maombi. Pokea sasa.
Shanda.
Roho ya maombi. Pokea sasa.
Mungu akupe, Mungu akupe, Mungu akupe the spirit of prayer, spirit of prayer, the spirit of prayer, the spirit of prayer, the spirit of intercessor.
Roho ya maombi. Kwa jina la Yesu. Pokea roho. Pokea hiyo roho ya maombi. Kwa jina la Yesu. Pokea sasa. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Pokea roho ya maombi.
Yes.
Pokea sasa.
Hera mama, repeshaka, the spirit of Mungu akupe roho roho ukapita kwa kila mahali, kila mahali, kila mahali utakapopita, uachilie life, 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 life in Jesus name.
Karabasha. Riposa. Karabasha. Jina la Yesu. Pokea roho ya maombi. Karabasha. Kwa jina la Yesu. Roho ya maombi. Pokea roho ya maombi.
Hutamtegemea mume wako tena, hutakuwa mzigo kwa nyumba yako tena. Jina lako halitakuwa kwenye vibao vya misalaba ya makaburi. Jina la Yesu. Yes, hichi ni kinywa cha mtume. Si nilikiri mwaka conference ilipita, nikasema utakuwa hapa conference kama hii. Nilifunga ndoa ya katibu Ibra pamoja na Vero, nikawaambia mtakuwa hapa miaka na miaka, na leo hii hapa si wapo. Leo wamehitimisha. Kila ninachokwambia hutazikwa katika jina la Yesu, hutakatizwa in Jesus name. Vifo vya mapema havitakuwa sehemu yako in Jesus name. Nataka nikupangie ruti ya maisha kama mwanamke, ruti ya maisha. Kati tunaruka na ndege, tunaambiwa ruti yetu ni hii, ruti yetu ni hii, ruti yetu ni hii, ruti yetu ni hii, ruti yetu ni hii. Haleluya! Nataka nikupangie ruti ya maisha. Ruti yako itakuwa ni hii hapa, kutoka nyumbani kwako kwenda kwenye miradi yako, kwenda kwenye ofisi zako, kwenda kanisani, kwenda kwenye huduma yako, kwenda nyumbani, kwenda kwenye hoteli, kwenda benki. Utaweka pesa, utatoa pesa, utaweka pesa, utatoa pesa. Ruti zako, ruti zako, ruti zako, hizi ni ruti zako. Haya, ya, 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 ya. Hizi ni ruti zako. Haleluya. Hey. Haya, ya, ya. Edna kama coordinator, ruti zako 2019 zitakuwa ni kwenye miradi, kanisani, nyumbani, ofisini, nyumbani, kanisani, ofisini, kuona uzao ukipenya. Hizi ni ruti zako, hizi ni ruti zako, hizi ni ruti zako. Haya, ya, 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 ya. Haleluya. Amen. Utakuwa na ruti za makaburini, ruti za hospitalini, ruti za mahakamani, ruti za vikao, ruti za kukaa na wajinga, ruti za kubeba wapumbavu. Umetengwa nao. Haleluya. Na kutabiria, hutakaa vikao vya kuonywa, hutakaa kwenye vikao vya kusutwa, vikao vya makanisani, vikao vya makazini, vikao vya maboma. Vikao vyako vitakuwa ni vikao vya kupandishwa cheo, ni vikao vya kuongezwa mshahara, Sehemu ya kazi yako pale ni mahali pa kuuza, pale ni mahali pa kazi. Uwe busy, uchoke kufanya kazi, sio uchoke kusoma Biblia, uchoke kufanya kazi. Jioni nyumbani usome Bible, jioni uombe. Mungu akufanye hivyo katika jina la Yesu. Haleluya. Yes. Huyo ndio mwanamke ambaye nimemtengeneza kwa miaka 13. Nataka kukuambia sikubahatisha kuanza Lioness Ministry. Na kwa sababu sikubahatisha, iko hivi. Utakuwa ukilia machozi kwa sababu ya matendo makubwa Mungu